Ni mchezo wa marejeano robo fainali ya African Football League kati ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania, mchezo unaopigwa Cairo nchini Misri. Simba walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Sadio Kanouté. Hii ni mara baada ya krosi safi ya Shomari Kapombe iliyopigwa kichwa na Jean Baleke kisha ukamgonga Sadio Kanouté na kupoteza uelekeo uliomshinda golikipa El Shenawy na kufanya Simba kupata uongozi katika mchezo huo, uongozi uliodumu kwa dakika chache mpaka dakika ya 76 pale Al Ahly waliporejea mchezoni kupitia kwa Kahraba dakika ya 76 na kuwafanya Ahly kurejea mchezoni wakiwa wamepata goli la kusawazisha katika mchezo huu, lakini pia wakitanua uongozi wao katika aggregate. Ahly wakiwa na faida ya goli la ugenini katika sare ya 2-2 iliyopatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya matokeo haya ya sare ya goli 1-1 anafanya aggregate kuwa ni magoli 3-3. Simba wanaondolewa nje ya mashindano haya ya AFL African Football League na kusubiri msimu mwingine. Michezo ya nusu fainali ambayo Al Ahly tayari imekwisha kujikatia tiketi itapigwa kati ya Oktoba 29 hadi Novemba 1 mwaka 2023. Mechi zingine za AFL ambazo zinatarajiwa kupigwa, Mamelodi Sundowns watarudiana na Petro Atletico. Mamelodi wakiingia katika mchezo huu wakiwa na faida ya magoli mawili walioyapata ugenini. Esperance de Tunis wao watakuwa na kibarua kizito mbele ya TP Mazembe. Mazembe wakiwa wamepata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wao wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam. Wakati Wydad Athletic Club watashuka dimbani dhidi ya Enyimba Alhamis ya Oktoba 26 dhidi ya Enyimba, mchezo wa kwanza Wydad wakipata ushindi wa goli 1-0 waliopata ugenini nchini Nigeria. Safari ya Simba kunako mashindano ya African Football League inakoma hapa, lakini wakiandika historia ya kucheza robo fainali wakitoshana nguvu ya sare ya magoli mawili katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia sare ya goli 1-1 nchini Misri dhidi ya Al Ahly, hii ikionyesha namna gani kikosi chao kikizidi kuimarika. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.